Lord, I want to see you. Open the eyes, open the eyes of my heart, Lord. Yes, open the eyes of my heart. I want to see you. Wanna fix my gaze. I want to see. Oh, to see you high lifted up, shining in the light of your glory. Oh, yes. Pour out your power and love as we sing, holy, holy. Oh, to see you high lifted up and shining, shining in the light of your glory. Oh,
Pour out your power and love
as we sing, holy, holy, oh, to see you high lifted up, seated upon the throne, shining in the light of your
glory. Hallelujah. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Hallelujah. 'Cause I want to see you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Haleluya. Ninawasalimu tena na tena katika jina la Yesu. Ni wakati mzuri ambao Mungu ametujalia tena kwa ajili ya kwenda mbele zake. Sio kwa nguvu zetu, ni kwa neema yake Mungu tu. Nikupongeze na nimshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya moyo wa utii kwa Mungu, moyo wa kujinyenyekeza kwa Mungu. Huwezi kuyafanya mambo ya Mungu wala huwezi kuyafanya mambo ya ufalme wa mbinguni kwa moyo kama ndani yako hauna unyenyekevu na hali ya kumtii Mungu kupita kitu kingine chochote. Ili uweze kusimama katika kumpendeza Mungu na uweze kusimama katika kuyatenda mapenzi yake, ni lazima tuwe na unyenyekevu na tuwe na utii wa hali ya juu, kwa sababu tukumbuke kwamba ni vita, tunaishindania imani. Haleluya! Kwa hiyo sisi tunaposhindana kufuata mapenzi ya Mungu, yuko yule azuiaye kwa ajili ya kutaka kutuzuia tusiyafanye mapenzi ya Mungu, na yote hayo ni ili kuipiga imani. Imani zipigwe, na imani ikishapigwa, neno la Mungu linasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Haleluya! Na yeye anajua kabisa, adui anajua kabisa, hapa nipige wapi? Nipige imani ili hawa watoto wa Mungu hawa ambao wanajiita watoto wa Mungu washindwe kumpendeza Mungu wao, na hivyo mimi nitakuwa nimefanikiwa. Kwa hiyo na sisi lazima tutambue, lazima tujifunze kuzitambua hila za adui, na hivyo tushindane, kwa sababu Mungu wetu amekwisha kushinda. Kwa hiyo na sisi pia tunashinda katika jina la Yesu. Basi Bwana Yesu apewe sifa. Twende mbele za Mungu, twende tukamshukuru Mungu, twende tukamsifu Mungu kwa ajili ya neema ya uzima. Twende mbele zake tukamwabudu, tukamtukuze kwa jinsi ambavyo anaendelea kuonekana katika maisha yetu, lakini kwa jinsi ambavyo yeye ni Mungu, anastahili kuabudiwa na anastahili kutukuzwa. Tukajinyenyekeze mbele za Mungu kabla hatujaingia katika mpango wa neno letu la leo ama tafakari yetu ya leo katika jina la Yesu. Amina. Twende tukaombe katika jina la Yesu, na mimi ninavyoomba naomba na wewe pia uombe kwa unyenyekevu kabisa. Haleluya. Usiache nikaomba mwenyewe, hapana, fungua kinywa chako.
Fungua kinywa chako, sauti yako ikasikike mbele za Mungu, ukamwambie Mungu asante, ukamwambie Mungu ninaomba unirehemu, ukamwambie Mungu ninaomba unitakase, ukamwambie Mungu kila namna ambavyo ukiniangalia unaona kuna uharibifu kwangu, naomba unirehemu, naomba unipe kuenenda katika njia zako. Ukamwambie Mungu wewe unastahili, ndio maana niko hapa leo. Nenda kamwambie Mungu kwa maneno yako, nenda kamuombe na kumsifu na kumwabudu Mungu kwa maneno yako, naye Mungu itakuwa inampendeza katika jina la Yesu. Basi Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao umetujalia, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, na leo tena umeonyesha uaminifu wako, na wiki hii tena umeonyesha uaminifu wako. Ninakushukuru Mungu, ninasema asante kwa ajili yangu na familia. Ninakushukuru pia kwa ajili ya watoto wako na familia. Nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyeko mahali hapa na familia Bwana, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya afya, nasema asante kwa ajili ya uzima, nasema asante kwa namna ambavyo umeendelea kuonekana Bwana. Asante kwa roho ya kuweza kumcha wewe Mungu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Nakushukuru Bwana kwa jinsi ambavyo umeendelea kuonekana. Asante kwa ajili ya taifa letu, asante kwa ajili ya mataifa yetu, asante kwa ajili ya kanisa lako Yesu. Tunakushukuru, tunasema ni asante kwa sababu pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Tunakushukuru kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambao umemwachilia kwa ajili ya kuja kutufundisha, kutukumbusha na kutusaidia katika yote Bwana, maana kadhalika Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu. Kwa hiyo tunasema asante Bwana, tunakushukuru maana tunauona wema wako. Tunakushukuru kwa sababu ya kuendelea kuinua imani zetu kila siku Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo unaliendelea kuliachilia kupitia watumishi wako e Bwana, kupitia mwili wa Kristo. Tunasema ni asante Bwana kwa jinsi ambavyo unaendelea kufanya kazi katika kanisa lako e Bwana. Pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya familia zetu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kila jambo Bwana, maana umesema tukushukuru kwa kila jambo. Tunakushukuru kwa yote e Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya yaliyo mema, tunakushukuru kwa ajili ya mapito, kwa sababu umesema tukushukuru kwa kila jambo. Katika mapito ndipo hapo ambapo tunapata saburi na ndipo hapo ambapo tunaona ukuu wako na kupandishwa viwango na viwango katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunasema ni asante e Bwana. Tunakurudishia Mungu wetu sifa, shukrani na utukufu, kwa sababu tunajua yote haya sio kwa ajili yetu, bali ni kwa ajili ya utukufu wako, na yote Bwana ni yanapita, hata mapito yanapita Bwana, ili wewe ukapate kwenda kutukuzwa. Kwa hivyo Mungu ninakushukuru, ninasema asante, ninakurudishia sifa na utukufu Bwana, nikikuomba rehema na toba kwa kila namna ambapo tumekukosea. Naomba rehema na toba kwa ajili yangu, kwa ajili ya kizazi changu, kwa ajili ya kila mmoja tumekutanika mahali hapa Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Naomba ukatutakase Bwana, naomba ukaachilie damu yako ya thamani, damu yako Yesu ikatuoshe na kututakasa, ukatuondolee uovu na kila hila Bwana, katika jina la Yesu. Ninaomba rehema Bwana, kila chochote ambacho kikiangalia kwetu Bwana kinakuwa ni machukizo. Mungu ninaomba uturehemu, turehemu kwa ajili ya zile mioyo Bwana ya kutokusamehe, turehemu kwa ajili ya mioyo Bwana ya kutokusikia sauti yako, kutokukutii e Bwana. Yamkini tunasikia lakini hatukutii Bwana. Tunaomba uturehemu Bwana, turehemu kwa ajili ya kila namna ambapo tumekukosea, kila mawaa, kila uharibifu, chochote kile ambacho kikiangalia kwetu Bwana kinakuwa ni machukizo kwako. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya mwili wa Kristo. Naomba msamaha Mungu, ninaomba rehema kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa. Ninaomba uturehemu, naomba utusamee Bwana, familia zetu Bwana tumekukosa, tunaomba uturehemu. Tunatangaza msamaha kwa watu wote ambao wametukosea Bwana, katika jina la Yesu. Tunawaachilia kutoka katika mioyo yetu, achilia watu wote ambao wamekukosea mpendwa, tunawaachilia kutoka katika mioyo yetu katika jina la Yesu. Tunakuomba Roho Mtakatifu, tupe neema ya kuweza kuachilia, tupe ujasiri na neema ya kuweza kuachilia Bwana, kwa sababu ndilo kusudi lako ambalo umeliweka katika maisha yetu Bwana, ndilo agizo lako ambalo umeliweka katika maisha yetu. Tunakuomba tupe neema Bwana ya kuweza kusamehe na kuweza kuachilia, hata kama tuwe tumekosewa magumu kiasi gani, hata kama tuwe tumekosewa vibaya kiasi gani, lakini Mungu, kwa sababu ni neno lako na ni agizo lako, umesema kwamba tuwasamehe wale wanaotukosea, basi naomba utupe neema ya kuweza kusamehe Bwana, tuweze tukawaachilia katika mioyo yetu. Naomba umpe neema kila mmoja wetu Bwana, neema ya kuweza kuachilia wale wote ambao Bwana wamekosea katika jina la Yesu. Ninakuomba Mungu, wewe mwenyewe ukapate kwenda kusimama na kutawala. Roho Mtakatifu, tunakualika mahali hapa, tunakualika na nguvu zako na uweza wako, na kwenda kinyume na roho zote za kuzimu zinazoinuliwa kwa ajili ya kuzuia maombi. Ninatakasa anga lote kwa damu ya Yesu. Ninaangusha falme, mamlaka na kila wakuu wa giza na wakuu wa anga wanaosimama kwa ajili ya kuzuia maombi, kwa ajili ya kuzuia mpenyo.
Angusha chini, naachilia damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze kazi zote za adui. Nafuta maneno yote mabaya tunayonenewa katika roho na katika mwili. Nafuta, napukuta maneno yote mabaya, ninayafuta yote, ninayabatilisha Bwana, kila uharibifu, kila mabaya Bwana, ninafuta na kuharibu yote sasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ninafuta na kuharibu Bwana yoyote mabaya tunayonenewa, kila uharibifu Bwana unaonenwa katika maisha yetu, ninafuta na kuharibu yote sasa katika jina la Yesu. Tunakualika Roho Mtakatifu muda huu tena, tunakuomba ukatawale, tunakukaribisha ukae pamoja na sisi, ukitusaidia na kutukumbusha katika yote, katika jina la Yesu. Basi Bwana, ninakuomba wewe ukapate kwenda kunitumia kama chombo kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Karibu Roho wa Bwana. Basi Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako tena, tunaendelea kukuabudu, tunakutukuza Bwana, maana unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Hakuna zaidi yako e Bwana, hakuna wa kufananishwa na wewe. Ni wewe tu ndiwe Mungu tunakuabudu, ni wewe tu ndiwe Mungu tunakutukuza, hakuna zaidi yako Bwana. Ni katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu tunakushukuru e Bwana. Sifa na utukufu zote tunazirudisha kwako Mungu usiyeshindwa, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Nasema ni asante e Bwana, nasema ni asante Mtakatifu. Sifa na utukufu zote ni zako, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya ukuu wako e Bwana. Sifa na utukufu tunazirudisha kwako katika jina la Yesu, amen. Amina mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Basi napenda nimshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya muda huu ambao Mungu ametupa kwa ajili ya kukaa mbele zake kwa utulivu, kwa ajili ya kusikia neno lake, lakini pia kwa ajili ya kupata wasaa wa kuwa na ushirika na yeye. Ni kwa neema yake Mungu, sivyo? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nikutie moyo wewe mpendwa ambaye unaendelea kufuatilia, unaendelea kujitiisha, unaendelea kutiisha maisha yako chini ya uongozi wa Mungu, chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Nikupe moyo kwamba hilo fungu ulilolichagua ni fungu lililo jema. Usikate tamaa, usipange kukata tamaa, wala usikatishwe tamaa na hali yoyote ambayo unaiona inakuja kwako ikiwa inataka kukukatisha tamaa, kwa sababu imani yako inakuwa inataka kupigwa, na kwa sababu hiyo utaletewa mambo mengi ya kutaka kukurudisha nyuma. Lakini mimi nikutie moyo katika hii safari, yako mema mengi ambayo Mungu ameandaa mbele yetu, yako mema mengi ambayo Mungu hata sasa anaendelea kuyaachilia. Yamkini inawezekana kabisa tusingekaa mbele za Mungu kwa unyenyekevu, yamkini tusingekuwa hivi tulivyo, yamkini tungekuwa hatupo tena katika dunia ya leo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu haya, huu utii anaotujalia, hii neema ya kumtafuta uso wake kila majira na kila wakati na kujitiisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, chini ya uongozi wa Mungu, ni kwa sababu ya faida ya kwetu sisi wenyewe. Haleluya! Basi twende mbele za Mungu tukajifunze siku ya leo. Tena mpendwa, nikwambie, nilikuwa nikitafakari nilivyomaliza ile session iliyopita ya maombi, nilikuwa nikitafakari sana, nikawa nasema moyoni mwangu kwamba unapokuwa kwenye mapigano, tuchukulie tu mapigano ya kawaida haya ambapo taifa moja linaenda katika vita na taifa lingine katika mwili. Unapokuwa katika mapigano, hauendi ukapigana na mtu ambaye amefungwa mikono nyuma, labda na miguu imefungwa. Kwa hiyo ukienda unapiga tu pu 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 pu, wanaanguka basi. Hapana. Unakwenda katika vita na watu ambao unapiga na yanakupiga, unapiga na yanakupiga. Amina. Kwa hiyo mwenye nguvu ndio anapata kushinda. Vivyo hivyo hata sisi katika hii vita ya imani, si kwamba tunampiga adui ambaye anatuangalia tu. Tunampiga adui ambaye na yeye anakaa, anapiga, anaenda, anatafuta mlango, anaenda, anarudi katika vizazi, anaenda, anarudi katika vyovyote vile ambavyo vimefanyika kipindi cha nyuma, anarudi katika maisha yetu ya kila siku. Kila wakati mshtaki wetu anakuwa anaenda akitafuta ni kwa namna gani atatushtaki, hivyo apate mlango na kutupiga. Na kwa kuwa tunaishi katika maisha ya hapa duniani, unakuta kwamba vitu kama hivyo vipo, vitu kama hivyo vinajitokeza hapa na pale. Kwa hiyo na pasipo sisi wenyewe kufahamu au pasipo Roho Mtakatifu kutufunulia, unakuta hatujui. Ni mpaka pale ambapo mbona hiki kitu kimekuwa hivi, ndio unastuka. Roho Mtakatifu anakuambia hapa kuna 1 2 3.
Kwa hiyo nifanyaje? Kwa hiyo hapa ingia katika maombi ya namna hii, eh? Kwa hiyo hapa fanya 1 2 3, utatoka mahali hapa. Unaona, unaenda ukitii na Mungu anakuwa anakupeleka hatua kwa hatua. Kwa hiyo tunapiga ni piga ni kupige, piga ni kupige. Kwa hiyo unavyokaa usitegemee kwamba utakuwa unapiga tu kwamba wewe hautaguswa. Unapoguswa hupaswi kukata tamaa, kwa sababu unaguswa ili imani yako iweze kutindika. Unaguswa ili imani yako iweze kuharibika. Utoe tumaini lako kwa Mungu, uanze kuangalia yale matukio ambayo yanakupiga. Na ni kweli yanakuwa ni matukio ya kuumiza, kwa sababu kumbuka huyo mtu ama huyo adui anakuwa anakujua, anasema huyu ninamchorea hii ramani, nikimpiga kwa namna hii huyu mtu hasimami tena. Nikwambie, kwa mwanadamu yanaweza yasiwezekane, ama kwa adui, lakini kwa Mungu yote yanawezekana, kwa Yesu yote yanawezekana. Haleluya. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba endelea kusimama. Muhimu tu usipoteze sauti ya Roho Mtakatifu, usipoteze ushirika na Mungu, na kaa majira yote na muda wote katika hali ya kutaka kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyafanya mapenzi ya Mungu, na yote yatafika wakati yatakwisha. Yatafika wakati utavuka katika hilo jaribu ambalo unapita nalo, hilo jaribu la mpito huo ama jaribu hilo, na utafika katika viwango ambavyo Mungu anakukusudia kufikisha kwa muda huo. Haleluya. Sasa siku ya leo ningependa tutafakari kwa habari ya neno linalosema, kichwa kinasema hivi: vifungo vya mnyororo au vifungo vya kujirudia au vifungo vya kurithi, pattern of bondages. Haleluya. Kwa Kiingereza unaweza ukasema the pattern of bondages. Haleluya. Kifungo au vifungo ni nini? Kifungo ni hali ya kuzuiliwa kwa kitu, yaani kuzuiliwa ama usitoke ama usiingie au usisogee, yaani ubaki kwenye hali hiyo hiyo kila siku, unakuwa umefungwa. Amina. Tukisoma kwa Kiingereza hii bondage maana yake ni nini? Unasema bondage means a state of being bound, restricted or controlled, either physically, socially, legally or spiritually. Haleluya. Kwa hiyo kwa mlengo wetu sisi tutajikita kwenye spiritual bondage, kwa sababu vita vyetu si katika damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho, na inatupasa tushinde katika roho ili tuweze tukazirithi zile baraka zetu katika mwili. Amina. Kifungo cha kiroho huwa ni matokeo ya laana, na laana huachiliwa kwa mwanadamu na inapata uhalali kama ikitanguliwa na dhambi. Amina. Dhambi ni nini? Dhambi ni zaidi ya kuvunja amri 10 za Mungu. Dhambi ni hali ya kufanya lile ambalo haukutakiwa kufanya na kutofanya lile ambalo ulitakiwa kufanya. Dhambi ni kukosa utii kwa Mungu pale ambapo anatuelekeza sheria, kanuni na taratibu za kuenenda. Adui au shetani au mshtaki wetu ni mjanja. Kwa hiyo anajua kuwa hawezi kumpata mwanadamu bila kuwa na uhalali fulani. Kwa hiyo anatafuta kwanza kukukosanisha na Mungu ndio aweze kukutesa kwa uhalali. Anatafuta kwanza kufanyaje? Kukukosanisha na Mungu. Amina, ndio aweze kutesa kwa uhalali. Kwa hiyo dhambi ni zaidi ya zile amri 10. Lile ambalo Mungu anatutaka tulifanye na hatulifanyi, hiyo ni dhambi, kwa sababu tunakuwa tumekosa utii kwa Mungu. Amina. Tukisoma kitabu cha Mwanzo, twende tukafungue kitabu cha Mwanzo hapa tupate neno la Mungu kwa ajili ya kujifunza zaidi, kwa ajili ya tafakari zaidi, na Mungu akapate kwenda kutufunulia sawa sawa na vile ambavyo anaona inafaa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 16. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 tunaenda mpaka mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi, nitasoma kwa jina la Yesu kuanzia mstari wake wa 9, Mwanzo 3. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya, alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako wa kuzaa kwako, na kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Haleluya. Tuishie mstari huu wa 16. Tunaona hapa baada ya kuto kumtii Mungu na kula walivyoagizwa kwamba wasile, walivyokatazwa, laana ikaachiliwa, ambapo matokeo yake ni kifungo. Haleluya. Unaona, baada ya laana kifungo kinafuata hapo. Unaona, kwa hiyo ni mfululizo. Tunaanza hapa, dhambi inaingia, dhambi ikiingia, laana inaachiliwa, laana ikiachiliwa, kifungo kinafuata. Kwa hiyo unajikuta kwamba unapambana na vifungo. Umeshawahi kuona katika familia, unajikuta unapambana kitu ambacho kinakusumbua wewe. Tukiangalia hizi vifungo vya mnyororo unakuta vinaendelea tu, kizazi hata kizazi. Unakuta kwamba vifungo ambavyo unaviona kwako ndio hivyo hivyo ambavyo labda ukiangalia wazazi, ukiangalia ndugu, ukiangalia ile pattern yenu, ule family tree yenu, unakuta kwamba kuna namna fulani, kuna vifungo fulani vimekuwa kama sugu hapo, vimeshikilia hapo, havitaki kuachilia. Na wewe kwa neema ya Mungu labda ukisema unainuka ili uweze kupingana, ili uweze kutoka hapo, unakutana na upinzani mmoja mkubwa kweli kweli. Sasa kama kuna laana ambayo iko hapo, ama kama kuna vifungo ambavyo vina uhalali, ni mpaka Roho Mtakatifu akufunulie, mpaka Roho Mtakatifu apate kwenda kusema na wewe. Haleluya. Kwa unakuta, na si tu kwa upande wa laana, hata kwa upande wa baraka. Kama mmekaa katika kizazi ambacho kimebarikiwa na Mungu, na unakuta ya kwamba watu wanamtii Mungu, utaona baraka zinaongezeka. Kizazi hata kizazi mnazidi kupanuka, mnazidi kuongezeka, mnazidi kung'ara ndani ya Kristo Yesu. Hata watu watasema, jamani, tumbo lililozaa hii familia jamani limebarikiwa, si ndio? Tunaonaga, tunakutanaga na familia za namna hiyo, nasema lakini mama aliyewazaa hawa wamebarikiwa kwa kweli, hii familia jamani imebarikiwa. Lakini kumbe yawezekana kabisa kuna watu ambao wamelipa gharama ndani ya hiyo familia. Kuna watu ambao ndani ya huo ukoo wameingia gharama kwa ajili ya kumtii Mungu, kwa ajili ya kusikiliza sauti ya Mungu na kumtii. Na hivyo basi zile baraka zimekuwa zikiendelea kumiminika, wamekuwa wakiendelea kusogea na kupanuka. Na vivyo hivyo kwa laana, unakuta kama laana imeingia katika familia, unakuta kuna vifungo vinasumbua, ama ni familia, ama ni ndoa za mitala, ama ni utasa, ama ni umaskini uliokithiri, ama ni kushindwa kufanya elimu. Yaani unakuta wao ni wa kuishiaga form 4 tu. Ukimkuta ameenda form 6 ujue, au ukimkuta ameenda chuo, yani kwamba eti kamaliza chuo, yani ni kitu ambacho hakipo. Umekutana na familia kama hizo, tunaishi katika jamii tunakutana nazo, si ndio? Kwa unakuta kuna vifungo, unakuta kuna dhambi imeingia hapo, ni mpaka apatikane yule atakayemsikiliza Mungu. Mungu mwenyewe kwa neema yake atakutoa hapo, na kuanzia wewe sasa atakusaidia siku hata siku, utaendelea kufunguka, utaendelea kufunguliwa na kizazi chako kitaendelea kufunguliwa, lakini ni mpaka Mungu mwenyewe aingilie kati. Hapa nataka tujifunze nini? Vifungo. Nataka kila mmoja wetu anajua maisha yake yalivyo, anajua alivyopita hapa, alikutana na ugumu huu, hapa ilikuwa hivi. Kwa kila mmoja akikaa na kujitathmini anajua kabisa amesimamia upande gani, kama unajitathmini ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Twende tukasome kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu, Agano Jipya. Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 3 mpaka wa 11. Nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, waandishi na Mafarisayo wakamleta mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati.
Haleluya! Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kwa kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Unaona dhambi jinsi ambavyo inaweza ikaingia ikasababisha mpaka mauti katika maisha ya mwanadamu. Tukisoma tena kitabu hiki hiki cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 5 tukasome mpaka wa 14 ili tuweze tukaelewa zaidi. Amina. Neno la Mungu linasema, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu akamwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Haleluya! Ni dhahiri kwamba dhambi inasababisha vifungo kwa mwanadamu, na ndio maana tunaona hapa Yesu alipomponya akamwambia usitende dhambi tena. Haleluya! Ndio maana tunaona ya kwamba katika yote pamoja na ubaya na pamoja na uharibifu ambao dhambi inakuja kuleta katika maisha ya mwanadamu, lakini Mungu anaweza kutufungua tukawa huru. Ndio maana akamtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, ili mimi na wewe tuweze kuwa uhuru. Haleluya! Ili mimi na wewe tuweze tukapata uhuru ndani ya Kristo Yesu. Amina. Lakini tunapopata uhuru huo na tunapopata kufunguliwa huko, basi inatupasa tudumu katika njia za Mungu, tusije tukajikuta tukaanguka, ili mabaya yasije yakatupata makubwa kuliko. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wake wa 5 mpaka wa 6, unaona neno la Mungu linasema hivi: usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Turudi hapa mstari wa 5, anasema na wapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Sasa jiulize sasa, unaona, na hapa ndipo kichwa chetu cha vifungo vya mnyororo kinaingia. Amina. Ama pattern of bondages unakuta inaingia hapo. Kwa nini kunakuwa kuna mfululizo wa matukio ambayo ni kama yanaendana ya vifungo katika maisha yetu sisi wanadamu? Amina. Sasa jiulize, wewe umetenda dhambi, si ndio? Pia umetembea katika hali ya dhambi na uovu ndani ya kizazi ulichotoka. Amina. Kwamba wewe, amina, ulichotoka, kwamba wewe hesabu sasa vizazi vinne nyuma yako na yale yaliyotendeka, na wewe hapo ulipo hesabu vizazi vinne mbele yako na Ile hasara ambayo itasababishwa kwa sababu tu ya mtu mmoja katika kizazi kuyatenda yale ambayo ni kinyume na Mungu, ama watu katika vizazi tulivyotoka kuyatenda yale ambayo ni kinyume na Mungu. Ndio maana kuna muda unaona matatizo ambayo yako kwenu au matatizo ambayo yako kwenu yanajirudia. Ukiangalia waliokutangulia unakuta ni mambo ni hayo hayo. Ushawahi kukuta roho ya umaskini? Kama kuna roho ya umaskini unaweza ukawa tajiri ukapata fedha nyingi sana, lakini ile fedha isikae kwa sababu huwezi kumiliki, kwa sababu una umaskini. Ile fedha itakuwa kama inapita tu kwako, inafika wakati umezeeka, fedha hauna, muda umepita, unabaki kusema kwamba Bwana, mimi enzi zangu. Sio kusudi la Mungu hilo Bwana. Kama Mungu amekupa baraka ya Mungu haina majuto. Kama Mungu amekuachilia baraka fulani, hiyo baraka inapaswa kuirithisha kwa vizazi vyako pia. Amina. Sio tu iwe ni kitu cha kupita, iwe ni kitu alafu na mtoto wako naye anakwenda anaanza tena moja. Inakuwa ni pattern hiyo hiyo. Au unakuta sasa hata yeye anadidimia zaidi. Hapana, hapo ina maana lazima kuna shida. Lazima tujitathmini watoto wa Mungu. Amina. Sasa tunataka tumuombe Mungu ili vifungo hivyo visiendelee tena katika vizazi vyetu. Amina. Katika kizazi chako, je, upo tayari? Tunataka tuwe huru ili tuione furaha ya wokovu wetu. Haleluya. Je, upo tayari? Mimi ninaamini ya kwamba kila mmoja anapenda kuwa na maisha mazuri. Kila mmoja anapenda kuwa na wema wa Mungu katika maisha yetu. Amina. Kwa hiyo tujivike silaha zote za Mungu. Amina. Tujivike silaha zote za Mungu kama vile ilivyoandikwa katika kile kitabu cha Waefeso, ili tuweze tukashindana na tuweze tukashinda. Na katika yote, pamoja na haya yote pia, na sisi tupate muda wa kujitathmini na kuona ni kwa namna gani sisi wenyewe tunajikwamisha, maana maombi pekee hayatoshi. Lazima tuchukue hatua, lazima yafike wakati tuchukue hatua stahiki, ama ni kazini, ama ni kwenye familia, ama ni kwenye jamii, tabia na taratibu zetu binafsi ambazo zinakuwa ni kikwazo katika kuendelea kwetu. Lazima tufanye jitihada ya kuweza kubadilika na Mungu atatusaidia. Amina. Tunajifunza kila siku na tunakuwa kila siku. Yaani kujifunza na kukua ni kila siku. Amina. Kila siku unajikuta kwamba unakuwa siku hata siku. Imani inakuwa siku hata siku. Mungu anakupeleka siku hata siku katika kutukuza. Amina. Kwa hiyo mimi ninaamini upo tayari kwa ajili ya kufanya maombi haya, kwa ajili ya kutoka katika hivi vifungo, kwa ajili ya kutoka katika hii hali mbaya ambayo inakuwa ikitutesa. Kila mmoja wetu akiangalia kwa upande wake atakuwa anajua, atakuwa anaweza kutathmini. Amina. Kwa hiyo basi nikuombe mpendwa katika jina la Yesu, kwa wewe ambaye haujaokoka au wewe ambaye uliokoka lakini ukarudi nyuma kwa namna moja ama nyingine, kila mmoja wetu ana uwezo wa kujiangalia na kutathmini. Basi nikukaribishe kwa ajili ya kuokoka. Karibu kwa ajili ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Yesu anaweza, Yesu anaponya na Yesu ana haja na maisha yako mpendwa. Yakabidhi maisha yako kwa Yesu leo katika jina la Yesu. Karibu mpendwa, utaomba pamoja na mimi maombi haya. Basi Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana unampa kuokoka, unampa kukupokea wewe Yesu. Basi utaomba na mimi, utarudia nyuma yangu. Haleluya. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako na kushukuru kwa ajili ya neema ya wokovu, na kushukuru kwa ajili ya neno lako. Nimelisikia neno lako nami Bwana nimetii. Ninakupokea Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia kwenye maisha yangu leo, nibadilishe maisha yangu, nipe neema ya kuishi sawasawa na mapenzi yako, nipe kuenenda sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Ninakuomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu na uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakuomba Mungu ukahusike na maisha yangu, nipe moyo mkuu wa kuweza kushinda dhambi. Na kuomba unipe Roho wako Mtakatifu, niwezeshe kushinda dhambi, niwezeshe kwenda mbele na si kurudi nyuma katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa maana umeniokoa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mpendwa, hongera sana kwa kuokoka. Ni kwa neema ya Mungu tunaokolewa. Amina. Ni kwa neema ya Mungu tunaokolewa, ndio maana inatupasa tuendelee kuwaombea vizazi vyetu, ndugu zetu, familia zetu kwa ajili ya kuweza kuokoka kweli kweli, ili tuweze tukaenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Katika wokovu kuna faida nyingi, lakini tunaambiwa ya kwamba tutapata hapa duniani na tutapata na uzima wa milele. Kwa hiyo nikutie moyo, usikate tamaa.
Nikuombee kwa Mungu usiwe na roho yote ya kurudishwa nyuma wala roho yote ya kukatishwa tamaa kwa namna yoyote. Uwe na moyo mkuu na uzidi kuomba Roho Mtakatifu apate kuwa na ushirika na wewe. Ninafunga milango yote ya maono ya kuzimu katika jina la Yesu, maana muda mwingine unapookoka adui anakuja anaanza kukuletea maono ya kuzimu, anaanza kukuletea maono kutoka kwake, maono ya kipepo kabisa, yanakufanya unachanganyikiwa na mwisho wa siku unaweza ukachukia wokovu kabisa. Kwa hiyo sasa ninakwenda kufunga hiyo milango yote ya maono ya kuzimu, maono ya kipepo tunayafunga katika jina la Yesu. Tunaachilia nguvu za Roho Mtakatifu na maono kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Ninafunga hizo kazi zote za giza katika jina la Yesu. Natakasa fahamu zako kwa damu ya Yesu. Uharibifu usipate kwenda kupenya katika jina la Yesu. Natakasa hizo fahamu zako kwa damu ya Yesu. Mabaya wala uharibifu yasipate kwenda kupenya. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Ninafunga hizo nguvu za giza na wala hakuna cha kufungua katika jina la Yesu. Na ninafungulia baraka kutoka mbinguni na ninafungulia maono kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, tutakachokifunga duniani kitakuwa kimefungwa na mbinguni, na tutakachokifungua duniani kitakuwa kimefunguliwa na mbinguni. Kwa hiyo sasa fahamu zako zikapate kwenda kufunguka, ukapate kwenda kusikia sauti ya Roho Mtakatifu na si vinginevyo katika jina la Yesu. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako, ni katika jina la Yesu, amen. Basi mpendwa, leo tena katika jina la Yesu, kwa sababu tunakwenda kukabiliana na vifungo vya kifamilia, tunakwenda kukabiliana na vifungo vya mnyororo ambavyo vimekuwa vikijirudia siku hata siku, tena na tena vinajirudia. Unajikuta unakwenda unakutana na hiki, unakwenda unakutana na hiki, kinajirudia, unakwenda unataka kutoka lakini hautoki, unakwenda unataka kutoka lakini hautoki. Sasa twende mbele za Mungu kwa kumwomba Mungu rehema. Haleluya. Tafuta muda wako, upate muda wa kumwambia Mungu, naomba unirehemu. Je, mambo haya jimimine mbele za Mungu, mwambie Mungu habari ya maisha yako. Unasema lakini Mungu si anaona? Hapana, Mungu anaona ndio, lakini wewe nyenyekea, nyenyekea kwa Mungu, mwambie Mungu habari ya maisha yangu, kuna 1, 2, 3. Angalia, baba yangu ilikuwa hivi, mama yangu imekuwa hivi, nimeambiwa huku mbele kulikuwa na hiki na hiki na hiki, nimeambiwa tena kule kwa mjomba na kule kwa shangazi ama kule kwa baba mkubwa na baba mdogo kuna shida hii, dada zangu ama kaka zangu wako namna hii, wadogo zangu. E Bwana, e Mungu, naomba utusaidie. E Bwana, ninaomba uturehemu. Mungu, ingia katika maombi haya, ingia katika maombi haya ili tuweze tukapata neema ya kuweza kuvunja na kuharibu chochote kile ambacho kinatuzinga, vizuizi vya kila namna, tuweze tukaachilia damu ya Yesu iende mpaka katika kile chanzo. Haleluya, mpaka katika chanzo cha tatizo. Amina. Kwa hiyo nikuombe katika jina la Yesu upate muda mzuri wa kuomba rehema, upate muda mzuri wa kujinyenyekesha mbele za Mungu. Kila mmoja anajua, akijitathmini, kila mmoja anajua ni mahali gani ambapo ameshikiliwa. Na kwa neema ya Mungu ataendelea kukufunulia, na kwa neema ya Mungu kwa njia ya Roho yake Mtakatifu ataendelea kukufundisha. Kwa hiyo nikutie moyo mpendwa, na nikuombee fahamu zako na niombee ulimwengu wako wa roho, ili upate muda mzuri wa kujinyenyekeza mbele za Mungu na kumwomba Mungu. Amina. Tuje tukaombe kwa ufupi, halafu wewe mwenyewe kwa muda wako, hata kama una muda sahihi, endelea kuomba hata kama sisi tukimaliza. Ukaa katika maombi, kaa katika utulivu. Kama unaweza kufunga, funga. Kama unaweza kujinyenyekeza kwa namna ambayo Mungu atakuelekeza, fanya. Lakini tunachokitaka, tumesema kuanzia wakati tunaanza kwamba tunataka tuone matokeo mwaka huu. Tunataka tumshuhudie Mungu akitutoa hatua kwenda hatua, akitukuza imani zetu, na katika yote utukufu ukapate kwenda kumrudia Mungu wetu. Basi twende tukaombe katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia siku hii ya leo kupitia Roho wako Mtakatifu. Tunasema asante kwa sababu e Bwana umeona mateso ya watoto wako e Bwana, na ndio maana unaendelea kutufundisha, ndio maana unaendelea kututia moyo na unaendelea kutusaidia. Basi majira haya nakuja mbele zako Bwana nikiomba rehema na toba Bwana. Tizama, yamkini Bwana kuna vifungo ambavyo vimesababishwa na uharibifu, ama ni laana ama ni chochote ndani ya familia. Kumekuwa na mfululizo wa vifungo, kumekuwa na mfululizo wa umaskini, Kumekuwa na mfululizo wa kukosa ndoa, kumekuwa na mfululizo wa ndoa kuvunjika, kumekuwa na mfululizo wa kushindwa kusoma, kukosa elimu, kumekuwa na mfululizo wa roho za umaskini, kumekuwa na mfululizo wa magonjwa, kumekuwa na mfululizo wa vifo vya mapema, kumekuwa na mfululizo wa kupoteza watoto, kuharibu mimba, kumekuwa na mfululizo wa mambo mengi ambayo Bwana, mengine tunakosa majibu, mengine tunajikuta tunakatishwa tamaa kwa sababu ya namna ambavyo tunaona mateso yanatesa familia. Kumekuwa na mateso mengi katika familia. Nakuja mbele zako leo Bwana, tunaomba utusamee Bwana wahalali wowote ule Bwana ndani ya familia zetu Bwana tulizotoka. Wewe unatujua vema, neno lako linasema ya kwamba hakuna hata mmoja aliyeliitia jina lako e Bwana ukamwacha akapotea. Bwana, wote waliokuitia jina lako e Bwana, wewe Bwana ulionekana kwao. Tunakuita Mungu wetu katika jina la Yesu, katika familia zetu, katika maisha yetu binafsi Bwana, ingia ufanye marekebisho, ingia Bwana katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, penya katika vizazi vyetu, penya katika vizazi vyetu e Bwana, katika jina la Yesu tunaomba rehema, tunaachilia damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema, ikafute uovu wa kila namna, ikafute uharibifu wa kila namna, ikafute uovu wa kila namna. Damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu mpaka katika machimbuko ya familia zetu, damu ya Yesu mpaka katika machimbuko ya familia zetu, katika machimbuko ya koo zetu, damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema. Tunaita ni damu ya Yesu sasa ikapate kwenda kunena mema, ikaondoshe kila mabaya na kila uharibifu Bwana, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunakuomba ukatusaidia, ukatufunulie yale yaliyoko sirini, ukamfunulie kila mmoja wetu mahali hapa yale yaliyoko sirini Bwana, ukaseme na kila mmoja wetu sawasawa na mapenzi yako Bwana, ukatuelekeze e Bwana ni kwa namna gani tutatoka mahali hapa katika jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru, tunasema ni asante. Tunayaomba yote katika jina la Yesu. Tunaomba tukiamini ya kwamba wewe Mungu unatenda. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Bwana kwa ajili ya ukuu wako. Sifa na utukufu zote tunazirudisha kwako wewe Mungu usiyeshindwa. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Asante Yesu. Barikiwe sana mpendwa. Mungu aendelee kukufunulia siri zake. Mungu aendelee kukufunulia yale yaliyofichika, na uwe na uhakika ya kwamba kaa hapo chini mbele za Mungu. Tii hapo, Mungu atatenda jambo katika maisha yako. Amina. Mungu ni mwaminifu sana. Haleluya. Usikubali imani yako ikatikiswa, usikubali imani yako ikatetereshwa kwa sababu zozote zile. Simama. Vifungo vya kifamilia vipo, vifungo vya kurithi vipo. Ndio maana unakuta pale ambako baba alishindwa, unakuta na wewe kama sio neema ya Mungu na wewe unakwama hapo hapo. Sasa twende mbele za Mungu, Mungu akatufungue. Huu tumesema ni mwaka ambao tunakwenda, tunavuka. Huu ni mwaka ambao tunapiga hatua, tutabaki pale pale kama tulivyo. Haleluya. Bila kujalisha mazingira, tutafika katika jina la Yesu. Kwa mwanadamu hayawezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Na Mungu ni mwaminifu, wala Mungu sio dhalimu. Haleluya wapendwa. Ubarikiwe mpendwa, ninakuombea ulinzi wa Mungu uwe pamoja na wewe, neema ya Mungu itembee pamoja na wewe, na uongozi wa Roho Mtakatifu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja na wewe katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, sifa na utukufu ninazirudisha kwako, ninaomba katika jina la Yesu, amina.